Haya, unaondoka. Pepo lenye fujo waga halina nguvu. Ondoka. Unataka nini? Eh? Unataka nini?
Unatutisha.
Unataka nini? Eh? Unataka nini?
Una mamlaka naye.
Eh?
Una mamlaka naye.
Kwa nini?
Sisi wa kwetu.
Eh?
Wa kwetu.
Umekaa muda gani ndani?
Haiwezekani nyinyi. Haiwezekani mnatuharibia kila mpango tunaopanga. Ninyi akina nani?
Mmekaa muda gani?
Akina nani nyinyi?
Mmekaa muda gani?
Tuna muda na tunamlinda.
Eh? Na mnamlinda. Mmeharibu nini? Mmeharibu nini ndani yake? Eh?
Tumechukua kitovu chake.
Kila?
Kitovu chake.
Mna kitovu chake.
Tumechukua nywele zake.
Ehe.
Kucha zake.
Ehe.
Na nyota yake pia. Yaani hivi mnatujua nye? Mnatujua si? Mnatujua? Wewe ni nani?
Sasa mbona unapiga mkwara wakati naongea na mimi?
Unafikiri kuogopa?
Mhm. Mmeharibu nini kingine?
Yaani ila si inachuma, kwani mnatufuatilia kila mitego?
Wewe si mbabe.
Kila mitego tunaiweka, maana mnapangua muda wote. Ni kitu gani hiki?
Niangalie mimi.
Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Mwisho wako umefika. In the mighty name of Jesus Christ.
Thubutu.
Out! In the mighty name of Jesus Christ.
Ubwe gani? Mbona unakutushumbwa?
Eh?
Mbona unakutushumbwa?
Eh? Hicho ni Kiswahili? Kimwela anamaanisha? Unaondoka leo ndani. Unanijua vizuri.
Mnataka tuondoke?
Unaondoka.
Yaani tunahitaji damu kidogo tu.
Damu ya Yesu ilishalipa kwenye hiyo damu unayoitaka. Ninakuhesabia mpaka tatu, sitaki muda wa kupoteza. 1, 2, 3. Out! In Jesus name. Come out. Out. Na paralyze miguu yako, hauna nguvu tena. Na paralyze na mikono, hauna nguvu tena. Mikono yako haina nguvu tena. Yes. Haya, mwachie. Anaondoka sasa. 1, 2, 3. Free. In Jesus name. Nimemfungua sasa. You are free. In Jesus name. Anaitwa nani? Eh? Tamasha. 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 Amka. Tamasha. This is lion. In the mighty name of Jesus Christ. And go. In Jesus' name. You are free.
Shalom.
Shalom.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Tamasha, natokea Mikocheni.
Ulikuwa unapitia changamoto gani au kuna kizuizi gani ambacho ulikuwa unakiona kwenye maisha yako ambacho ulikuwa unaamini leo Mungu anaenda kukiondoa?
Yaani ni changamoto ambayo nilikuwa naipitia kwenye ndoto. Yaani waga nikilala naotaga ndoto sana za ajabu ajabu, nikiwa labda kuna watu, yaani sasa nilikuwa naota nyumbani kusini. Yaani kule yani kuna watu ambao ni wapo kaburini wanakuwa wanaongea yani juu yangu mimi. Na mimi mpaka ile nilipofika hapa jana nimeota ndoto ya kusema kama kuna watu walienda kaburini kwenda kusema kwamba wananishindwa mimi. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeona vile nikawa nimekaa na mchana pia nikawa nimelala. Nilivyolala nikamwona nyoka ni mkubwa, ile la kwenye usingizi. Nilipomwona ile nyoka nikawa nimeshtuka sana, nikasema ni kitu gani hiki? Nikawa nimetoka. Nikilala tena ndoto inanirudia, nyoka ipo kwenye geti. Na hapo hapo mimi tangia ni hali imenianza nilivyoanza kuokoka. Nikawa naombea kwa sababu nakaa kwa Joji, Joji mtumishi yule ndo nakaa. Kwa hiyo nilivyoanza kuokoka, yani ni hali imenikuta, ni changamoto na isitoshe hata nyumbani pia. Yani napigiwa simu inaonekana kwamba nimekuwa ni adui sana baada ya kuokoka.
Na Ni changamoto gani ambazo ulikuwa unaziona kwenye maisha yako ya kila siku kutokana na hizi ndoto na hivi vikwazo vingine?
Yaani kuna mitego ambayo walikuwa wananiwekea, usisha unasema kwamba walikuwa wanahitaji damu. Kwa hiyo hata kama nikiwa napika jikoni, yani naweza kikadondoka tu kisu au nikadondoka glasi, yani nikijikata tu ni furaha yao. Ila naamini Mungu alinipigania kile kitu kikidondoka hakinigusi, kwa sababu ni nyumba ninayokaa ni ya maombi muda wote.
Na baada ya haya maombi, unaamini ni kitu gani ambacho Mungu amefanya na matokeo gani ambayo utayaona katika maisha yako?
Mimi nachoamini, najua Mungu ametenda na ameshanifungua, naamini atanifungua zaidi ya hapo.
Na una ushauri gani kwa mtu ambaye anapitia changamoto kama ulizokuwa unapitia wewe?
Mimi nashauri afike tu hapa, ataombewa na atafanikiwa na atafunguliwa.
Amen. Asante na ubarikiwe.
Amen.